Kenya itawakilishwa na kikosi cha wanariadha 14 kwenye mashindano ya eneo la mashariki mwa Afrika za wanariadha chipukizi ambazo zitafanyika jijini Addis Ababa, Ethiopia. Wanariadha hao wanatarajiwa kupata uzoefu kabla ya mashindano ya dunia ya chipukizi nchini Marekani.
Wanariadha chipukizi kutoka humu nchini wana mashindano chungu nzima ya kushiriki mwaka huu, huku mashindano ya Olimpiki kwa chipukizi na mashindano ya dunia ya wanariadha chipukizi yakitiliwa maanani zaidi msimu huu. Na huku chama cha riadha kikiendelea kujiandaa kwa msimu huu, wanariadha 14 watawakilisha Kenya kwenye mashindano ya eneo la mashariki mwa bara Afrika jijini Addis Ababa.
For this particular one, we intend to take a fairly small team, maybe between 10 and 12, to go and support the regional championships, support and train and compete. So we will really not take a very big team.
Sheila Chepngetich aliye na umri wa miaka 19 ni kati ya wanariadha watakaoshiriki. Chepngetich alishinda mbio za mita 800 akitumia muda wa dakika 4 sekunde 16.6 kwenye mbio za majaribio katika uwanja wa Nyayo. Baada ya kushiriki mashindano ya chipukizi nchini Ukraine, Patrick Rono alijikatia tiketi ya kuelekea jijini Addis Ababa alipoibuka mshindi wa mbio za mita 800 mbele ya Noah Kipkosgei na Anthony Kiptoo.
Inabidi nitayarishe vizuri tuone kwamba tumeenda kuleta hizo mamedal huko.
Hannington Kirui aliibuka mshindi wa mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji. Makala yaliyopita mashindano ya eneo la Afrika Mashariki yalifanyika nchini Tanzania. Lynn Wachira, KTN Michezo.